Mwanamuziki Bahati kutoka Kenya masaa kadhaa yaliyopita kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliweka video fulani pale. Hii ni video ambayo unamuona mwanamuziki huyu akivuta chombo fulani kinachojulikana kama biri au kwa jina la kimombo kama siga. Kwenye comment section ya video hiyo unapata mashabiki na maoni tofauti, ukizingatia kwamba Bahati amekuwa akisema kwamba yeye ni mwanamuziki ambaye ameokoka na anafuata maadili ya Kikristo. Na hapo ndipo unapata mashabiki wengi wanashangaa tu, inawezaje kuwa mwanamuziki ambaye anasema ameokoka avute vitu kama hivi? Unaelewa, kulingana na maadili ya Kikristo kuna vitu ambavyo havifai kuonekana vikifanywa baadhi ya Wakristo. Na mmoja wale wanamuziki ambao walimkashifu Bahati vinoma ni Ringtone Alex Apoko anayejulikana kwa jina maarufu kama Chairman of the Gospel Industry in Kenya. Na Ringtone mwenyewe kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram aliandika haya: "From a gospel singer to a drug addict. Anyway, I am in control of gospel music. Everything is okay. We are releasing gospel hits after hits. Actually, Fagia is doing well on YouTube and media. Those who are in love with God, let's continue." Hapa ni kama nijaribu kumkashifu tu Bahati, akishangaa tu. Zamani ulikuwa unasema tu umeokoka. Yaani inaonekana kwamba siku hizi umeacha wokovu kabisa, umeanza kuvuta vitu ambavyo vinashangaza. Yaani umekuwa addicted na vitu vya ajabu tu. Na akimwambia tu kwa kile ambacho nakifanya hatutakuwa moved. Ringtone mwenyewe atakuwa kwenye control, atajaribu kucontrol kila kitu ambacho kinaendelea hapa kwenye sekta ya burudani ya nyimbo za Injili hapa Kenya. Na ukiingia pale kwenye comment section unapata pia mashabiki wa Bahati, miongoni mwao ni watu maarufu kutoka hapa Kenya, ambapo waliweza kucomment pale kwenye video hiyo ya Bahati. Na ukiingia pale kwenye comment section, wacha nikusomee baadhi ya hawa mashabiki ama watu maarufu kutoka hapa Kenya. Mtangazaji anayejulikana kama Alex Mwakideu kamwambia Bahati hivi: kutoka mtoto wa mama hadi mtoto wa jambazi. Tesa bro, tesa. Yani hivyo ndivyo Bahati anavyoambiwa na Alex Mwakideu. Terence Creative kamwambia Bahati hivi, inakaa sisi ndio tutakuandikia barua sasa. Mwingine kamwambia Bahati hivi, KRG The Don akasema hivi, Baba Heaven surely. Yani Baba Heaven umeanza kuvuta vitu vibaya, eh? Mwingine anayejulikana kama Honorable Ali Nur kamwambia Bahati hivi, hii ni gani tena my brother? Watu pale wamepigwa na butwa tu wakishangaa, huyu si ni mwanamuziki ambaye husema kwamba yeye huimba nyimbo za Injili na ameokoka? Inawezekanaje kumuona mwanamuziki huyu akivuta vitu kama hivi? Is it acceptable among Christians? Na pale mashabiki tu amemkashifu Bahati design ya noma. Mwingine kamwambia Bahati hivi, hapa sasa hakuna wokovu, ni kazi. Wengine wanasema kwamba Bahati ameamua kutafuta kiki tena ili albamu yake iweze kutamba zaidi hapa Kenya. Na unaona watu wanasema kwamba this is just a strategy to make sure that his album sells even more. Na hivyo ndivyo watu wanaamini. Na wengine wanasema kwamba hata kama ni kiki, you have gone too far. Yani umekeuka tu kabisa kwa sababu ya kiki. Anything for clout. Hivyo ndivyo watu wanavyosema pale kwenye comment section. Lakini kulingana nyinyi, maoni yenu ni gani? Unaweza tuachie maoni yenu kwenye comment section mtuambie. Thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.